30.
Ikawa huu mwezi mkubwa ikawa 31 mpaka leo.
Kitu gani umekiona
Kuna mabadiliko fulani hivi, naona niko vizuri, homa homa zile sasa hivi hamna tena.
katika Na nini tena ambacho
Nywele zangu zilikuwa zinakatika kwa wingi, lakini sasa hivi ziko vizuri alhamdulillah.
Kwa leo unarejea au utapumzika hapa?
Eh?
Sema leo unarejea ulipotoka au unapumzika?
Saizi hali ya hewa iko mbaya jioni.
Sasa hivi jioni hali ya hewa inakuwa mbaya zaidi, kwa hiyo inabidi tusubirie pengine boti asubuhi mapema kesho. Ikibidi hivyo inabidi tuondoke, lakini tukasema tutasikiliza na matokeo ya hapa itakuwaje, utatushauri vipi? Lakini kusudia kama basi nendeni, nendeni, tulikusudia boti ya mapema.
Nahisi nitoko makazi.
Sio
Hicho si
hilo ndio lifunguliwa basi
Ah, hiyo.
niulizie huyo kijana, hebu ni samahani nikusumbua.
huyo mke wangu, lakini ndo alokutwa yuko affected kidogo, sasa alienda kupima, lakini ushauri ukatuambia kama bora tu.
Ile chai sipo, mpikie wewe.
Chai eh.
Na hizo zote hizo tupa kwenye dustbin.
Hizi bado sio mazuri majibu.
Inabidi ukae hapa kama masaa mawili hivi au saa moja. Kuna kitu nataka nihakikishe kwenye hii damu. Pia unywe chai, ukishakunywa chai upumzike dakika 30. Alafu utakunywa nyingine utapumzika. Chakula cha mchana umeshakula?
Ah, bado.
Basi nafikiri ungekula ukanywa, tuipoze damu ili tupe picha iko wapi. Tumeweka damu nyingi lakini bado tatizo lipo, lakini haijasambaa vizuri. Na tuizimue upya damu alafu tuone itatupa majibu gani.